Sikia mbiu Yesu.
Basi naomba sasa niwakaribishe katika somo letu la mchana wa leo ambalo lina kichwa kinachouliza swali: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Zaburi ya 116 ndiyo ambayo inatupatia somo letu la leo. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Basi tuombe tena kidogo. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, nasimama kati ya wewe sasa na watoto wako. Katumie kinywa changu kwa ajili ya kukuinua wewe kwa watoto wako waliokuja kukuabudu. Zungumza nasi katika jina lake Yesu, amina. Kama nilivyosema ya kwamba somo letu la leo katika ibada hii lipo kwa namna ya swali, na ni swali ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza na kujijibu yeye mwenyewe. Haina haja ya kuinua mkono wa kutaka kujibu swali hili. Unapaswa kujiuliza mwenyewe na kujijibu. Lakini kabla hatujaenda mbele au kabla sijaendelea sana, ningependa tu niweke msingi mdogo wa kile ambacho tutakuwa tukiuliza katika somo na katika ibada hii ya leo. Kitabu cha Zaburi kimeandikwa na waandishi tofauti tofauti. Zipo Zaburi zingine zinafahamika waandishi wake, Daudi akiwa ni mmoja wa waandishi wa baadhi ya Zaburi katika kitabu hiki cha Zaburi. Lakini zipo Zaburi zingine ambazo waandishi wake hawafahamiki. Mojawapo ni hii Zaburi ya 116. Mwandishi wake hajulikani. Lakini pamoja na hayo, Zaburi hii ya 116, wapendwa, ni wimbo wa mwitikio, ni wimbo wa shukrani kwa Mungu kwa sababu ya uweza wake na nguvu zake za kuokoa kutoka dhambi. Zaburi ya 116. Na Zaburi hii ilijulikana sana kama wimbo wa sifa wa Misri, an Egypt praise. Ni wimbo wa ukombozi kutoka utumwa wa Misri. Zaburi ya 116. Na kwa ujumla wake, Zaburi hii inayo mambo mengi ya sisi kujifunza, mambo ambayo tunapaswa kuyafikiria kama kanisa, lakini kama mtu mmoja mmoja, juu ya wema wa Mungu katika maisha yetu. Zaburi hii inayo mambo mengi ambayo tunapaswa kuyafikiria juu ya wema wa Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu. Hata hivyo, kwa ajili ya muda leo tutaangazia tu fungu hili moja la 12, alafu kidogo nitakazia maarifa katika fungu la 13 na la 14. Na ikiwa umefungua Biblia yako, basi unaweza ukabaki mahali hapo. Na sijui kwamba unapata muda au umeshawahi kupata muda angalau wa kukaa chini kidogo katika maisha yako na kutafakari juu ya wema wa Mungu katika maisha yako? Na ukweli ni kwamba huwezi ukaelewa ya kwamba Mungu ni mwema kwako. Huwezi ukaelewa ya kwamba Mungu anakupenda na kukujali ikiwa hutumii muda au hupati nafasi ya kukaa chini na kutafakari juu ya wema wa Mungu katika maisha yako. Na unajua ni asili yetu wanadamu. Wakati mwingine tunayaona mambo kwa macho ya kawaida. Ni asili yetu wanadamu, kama si wote ila wengi, kuiangalia macho kwa mambo kwa macho tu mafinyu ya kawaida. Na wakati mwingine kwa sababu ya kuiangalia mambo hayo kwa macho ya kawaida, tumechukulia mambo hata yaliyo makubwa yanayofaa kutetemesha mtu, tukayaona ni jambo dogo la kawaida katika maisha. Kwa mfano, unapolala usiku na kuamka asubuhi, unaweza ukaliona ya kwamba ni jambo dogo la kawaida. Hata hivyo, unapolala, unalala ukiwa na matumaini ya kwamba asubuhi ikiamka, asubuhi ikifika utaamka. Kwa hiyo unalichukulia kwamba ni jambo dogo la kawaida. Na jambo moja usilolijua ni hili, ya kwamba shetani alikuwa na mpango wa kukuangamiza usiku huu wa kuamkia siku hii ya leo. Kama si Mungu aliyeingilia kati, sikiliza, shetani alikuwa kuangamiza usiku. Lakini yawezekana hata ulipoamka asubuhi hukuwa hata na muda wa kumwambia Mungu asante kwa ajili ya usiku huu. Maana uliona kwamba ni jambo la kawaida. Huwa mara nyingi napenda kuwauliza watu, hivi huwa unalala saa ngapi? Mwingine anakuambia mimi nalala saa 3, mwingine anasema saa 4, na wote niliowauliza walisema uongo. Hakuna anayejua analala saa ngapi, ila anajua alipanda kitandani saa ngapi. Hakuna anayejua. Ila kuamka nitakapoangalia saa yangu itaniambia ni saa 10. Ila kwamba nililala saa ngapi? Sikiliza, hakuna anayefahamu. Lakini bado hata hivyo jambo hilo unaliona kana kwamba ni dogo. Kumbuka, unaweza ukanunua kitanda kikubwa cha 6 kwa 6 chenye fahari, unaweza ukanunua godoro, lakini huwezi ukanunua usingizi. Unamshukuruje Mungu kwa wema wake kwako katika maisha yako? Lakini kana kwamba hilo halitoshi, unamshukuruje Mungu kwa wema wake katika maisha yako kuona jua linapochomoza kutoka mashariki na likazamia? Jua huwa linazama wapi huko Dodoma? Magharibi. Wapendwa, hilo ni jambo dogo ambalo hata wakati mwingine kama mhubiri atasimama na kuhubiri, wengine watasema hivi, huyu mhubiri amekosa kitu cha kuzungumza, anaongea habari za jua kuchomoza kutoka mashariki kuzamia magharibi. Hebu ngoja siku itokee jua libadilishe mwelekeo, lizamie kule lilikopaswa kuchomozea, uone kwamba hali ya dunia itakuwaje. Unamshukuruje Mungu katika maisha yako kwa jinsi ulivyoumbwa kwa namna ya ajabu? Je, unamshukuruje Mungu kwa jinsi ulivyoumbwa? Unajua huwezi ukafahamu ulivyo mzuri ni mpaka uchukue nafasi ya kusimama mbele ya kioo. Hivi asubuhi ya leo ulisimama mbele ya kioo ukajiangalia ulivyo, mkuu wa TAPE, kiongozi? Unamshukuruje Mungu kwa jinsi alivyokuumba kwa sura na kwa mfano wake? Unamshukuruje Mungu kwa sura ulio nayo? Hivi umeshawahi kujiangalia? Unamshukuruje Mungu mama kwa kukuumba vile ulivyo? Baba, unamshukuruje Mungu kwa kuumba mwanamke? Bwana asifiwe.
Mahali pengine nikasikia mwanamke mmoja anasema, unajua mchungaji, ningeumbwa mwanaume mimi. Pole, nenda ukaombe msamaha. Hujaumbwa mwanamume, umeumbwa mwanamke kwa utukufu wa Mungu. Huwa wakati mwingine ninamuonea mke wangu wivu ya kwamba na mimi ningeumbwa mwanamke alafu siku moja nibebe mimba nimevaa dera. Yaani nikiona mwanamke mwenye mimba alafu amevaa dera hivi. Lakini angalia, Mungu hakuweka uwezo wa kubeba mimba kwa mwanaume. Ameuweka kwa nani? Kwa mwanamke. Unamshukuruje Mungu kwa kukuumba mwanamke? Na unamshukuruje Mungu kwa kukupatia heshima na uwezo wa tumbo lililo na uwezo wa kubeba mimba? Si unajua kuna wenzako waliolewa tarehe moja na wewe, sijui ni miaka mingapi, 16, 20, hawana watoto, na nyimbo zote za mashemeji na mawifi zimegeuka ni juu yake, anakula tu huyu na kujaza choo. Lakini wewe kwako sio tatizo, kila Jumatano, Alhamisi na Ijumaa umekuwa kama mashine ya matendo. Mtoto, na hata sasa ninapoongea yawezekana mwingine yuko tumboni na mwingine umepakata, yawezekana hata mwingine yuko mgongoni. Unamshukuruje Mungu kwa tumbo lenye uwezo wa kuleta watoto? Hilo si ni jambo dogo tu. Yaani unaweza, unajua ukiwa na watoto waweza ukaliona kana kwamba ni jambo dogo, lakini ngoja ukose watoto, ngoja uone wengine wanaolia kwa maumivu mioyoni mwao ya kukosa watoto. Unamshukuruje Mungu? Unamshukuruje Mungu kwa appetite ya chakula ulio nayo? Yaani unajua kuna mambo ambayo tunaona ni madogo madogo, lakini unamshukuruje Mungu kwa hamu ya chakula ulio nayo? Si unajua ya kwamba kuna wengine ili wale hata sasa wamewekewa mipira ya kuwasaidia chakula kipite, lakini wewe appetite iko juu. Usiposhikwa mkono utashangaa sahani ya kwanza ya wali wa kiela. Sasa wewe umesha kumshukuru Mungu kwa appetite ulio nayo, ila uichunge. Unamshukuruje Mungu kwa nafasi ulio nayo katika maisha yako? Unamshukuruje Mungu kwa cheo ulicho nacho katika jamii? Unamshukuruje Mungu kwa elimu ulio nayo? Unamshukuruje Mungu kwa vile ulivyo? Mchana wa leo natamani tuchukue nafasi kidogo tutafakari wema wa Mungu katika maisha yetu. Kila mmoja wetu aliyeko hapa, chukua nafasi kidogo tu ya kutafakari wema wa Mungu katika maisha yako. Kuna swali hili ambalo mara nyingi huwa linanisumbua. Hebu fikiria kama usingeumbwa mwanadamu. Hebu fikiria ikiwa ungeumbwa kuku. Yaani ungeumbwa kuwa kuku. Napiga picha vile ambavyo ungekuwa unatembea, unafahamu kuku hasa wa kienyeji. Vile ambavyo ungechakura chini na kula minyoo na wadudu. Fikiria kama usingeumbwa mwanadamu. Kama ungekuwa umeumbwa kuwa kuku. Lakini vile ambavyo ungechinjwa mgeni anapokuja nyumbani. Si unajua utamaduni wetu, sijui uko kwingine, utamaduni anapokuja mgeni ni jogoo yule mkubwa au tetea yule ambaye ameanza kutaga kwa heshima ya mgeni. Mahali pengine huyu atachukuliwa na mgeni atakabidhiwa yeye mwenyewe kwa heshima yake ndiye akate kichwa. Hebu fikiria vile ambavyo ungechinjwa, vile ambavyo ungekaangwa katika kikaango, vile ambavyo ungeliwa kwa chipsi kuku. Kijana wangu yeye huwa hataki nyama nyingine zaidi ya paja la kuku. Yaani hata kuku anapochinjwa yeye anajua mapaja yote Tanzania ni haki yake. Sasa hebu fikiria ingekuwa ndio paja lako limewekwa juu ya nini? Ya chipsi. Kama ungeliumbwa kuwa kuku. Lakini habari gani Kama ungeliumbwa kuwa ng'ombe. Hivi umepiga picha? Vile ambavyo ungekamuliwa kwa nguvu hata kama hutaki kamba mguuni. Vile ambavyo ungechunwa na kuning'inizwa buchani na kukatwa kilo moja moja na nusu kilo. Vile ambavyo ungechinjwa ili kumaliza msiba. Lakini Bwana asifiwe kwa sababu hukuumbwa kuwa ng'ombe. Lakini hebu fikiria habari gani kama ungeumbwa kuwa mamba? Unafahamu mamba? Tena hana ulimi. Vile ambavyo domo lake linanuka, anavyofungua mdomo wake na kurudisha. Lakini Bwana asifiwe ya kwamba wapendwa, hukuumbwa kama mmoja wa hao niliowazungumza na wengine ambao sikuwataja. Wewe sio ndege, wewe sio nyoka, wewe si chochote. Bwana asifiwe kwamba umeumbwa kuwa mwanadamu. Tena umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Unamshukuruje Mungu kwa kuumbwa kama mwanadamu? Biblia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na fungu la 20. Neno la Mungu linasema, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sikia mtu wa Mungu, wewe ni wa thamani, ni wa thamani kuliko maelezo yote. Najua yawezekana wakati mwingine umekatishwa tamaa. Unajua kuna watu wa Mungu na wenyewe ni watu wa Mungu, wao wameumbwa kwa ajili tu ya kukatisha tamaa. Na mimi huwa ninawapenda watu wanaokatisha tamaa, wananifanya akili ifanye kazi zaidi. Ole wako uwe na watu ambao kila unachosema wanasema yes, nazidumu fikra za mwenyekiti. Utakuwa na shida kubwa sana. Watu wanaopinga wanakusaidia ili uweze kufikiri zaidi na zaidi. Ni kweli yawezekana umekatishwa tamaa wakati fulani ya kwamba hebu jiangalie. Unajua napenda kina mama wakati mwingine mtu anasema hebu jiangalie. Wewe ukiniangalia mimi ni kama, jiangalie kuanzia mguuni hadi, ukiniangalia mimi ni wa saizi yako. Sikiliza, ni kweli unaweza usiwe wa saizi yako, ila wewe ni wa saizi ya Yesu. Ulinunuliwa, ni wa thamani machoni pa Mungu. Sikiliza, hata kama dunia yote ingalijazwa na wewe tu habari njema, Yesu angalikuja kwa ajili yako. Kwa hiyo sikubali mtu akushushe chini. Sikubali mtu akushushe chini. Wewe ni wa thamani, tena unapendeza. Hebu angalia midomo yako, angalia macho yako haya. Wapendwa, kama kuna jambo ninalojivunia ni vile nilivyoumbwa. Bwana asifiwe mchungaji. Hakuna yeyote anayefanana na mimi duniani. Bwana asifiwe. Kwani hata mdomo wangu ni kama wa kwako? Je, macho yangu ni kama ya kwako? Mimi ni chapa ya peke yake mbele za Mungu, kama vile ulivyo. Kwa hiyo yeyote asikugandamize, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Wa thamani sana machoni pa Mungu. Umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kijana wangu alikuwa ananiuliza hivi, sasa baba, Biblia inasema tumeumbwa kwa sura na kwa mfano. Sasa Mungu anafanana na nani? Ina maana kuna wakati Mungu anageuka afanane na mimi, afanane na yule. Akauliza na swali, hivi huyu Mungu sasa yeye alipoumba hata alikuwa amekaa wapi? Rafiki, Mungu hahitaji akae mahali ili aumbe. Mungu ni Mungu wa peke yake. Sikiliza, umenunuliwa kwa thamani, thamani ya damu ya Yesu. Wewe ni wa thamani ya damu ya Yesu. Wewe ni wa thamani kuliko gari unaloliendesha. Wewe ni wa thamani kuliko suti uliovaa. Wewe ni wa thamani, haijalishi vile ulivyo. Naomba nikutie moyo, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Ndiyo thamani ya uumbaji, umeumbwa kwa sura ya Mungu. Ndiyo thamani ya kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni wa thamani.
Swali ni hili, unamtukuzuje Mungu katika maisha yako? Unamshukuruje Mungu katika maisha yako? Neno la Mungu katika fungu tulilolisoma, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mwendelezo, nasema sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mtukuze Mungu katika mwili wako. Mtukuze Mungu katika roho yako. Mtukuze Mungu, mpatie nafasi katika maisha yako kila siku. Unapoamka, unapotembea, unapofanya lolote, sema Mungu asante kwa ajili ya mbaraka wa maisha yangu, kwa ajili ya mbaraka wako katika maisha yangu. Unamtukuzaje Mungu katika maisha yako? Unajua Daudi yeye alilifahamu hili katika Zaburi ya 139 na fungu la 14. Daudi alilifahamu hili. Yeye akasema hivi, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Bwana asifiwe. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Utamrudishia nini Bwana Mungu kwa wema wake kwako? Utamrudishia nini Bwana kwa wema wake wote kwako? Kuna wakati mwingine ninatafakari hivi, ningeambiwa niwe nalipia bili ya oksijeni ninayovuta hivi, umeshawahi kupiga picha, ungelipa shilingi ngapi? Yaani ingetokea tu mwisho wa mwezi unaletewa kadi ya kulipia hewa hii ya oksijeni unayoivuta bure. Wapendwa, najua yawezekana kuna wengine wangaliweza. Nasikitika kaniki nisingeweza. Namshukuru Mungu. Unamshukuruje Mungu kwa ajili ya afya yako nzuri? Afya yako nzuri. Hivi umechukua nafasi kidogo kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya yako? Leo ukisimama, ukitembea, na hata mwingine anasema niumbwe niumbweje, Mungu akipitisha hapa ameharibu. Unamshukuruje Mungu kwa ajili ya afya yako nzuri? Lakini unamshukuruje Mungu kama nilivyosema mwanzoni, kwa kuumbwa mwanamke, kwa kuumbwa mwanamume? Nyewe wanaume wenzangu, unajua wakati mwingine sisi hatutafakari sana. Unamshukuruje Mungu kwa kuumbwa mwanamume? Kuumbwa mwanamume. Halafu Mungu akakupa heshima ya kumsaidia kuumba. Una uwezo wa kutia mimba, sisemi ukatie mimba. Unamshukuruje Mungu? Bwana asifiwe. Unamshukuruje Mungu kwa kuumbwa mwanaume? Lakini unamshukuruje Mungu kwa elimu ulio nayo? Unamshukuruje Mungu kwa heshima ulio nayo katika jamii? Lakini kana kwamba mengine yote hayatoshi, unamshukuruje Mungu kwa kuwa Mkristo? Bwana asifiwe. Tena kama nitaongeza, Mwadventista Msabato. Unajua ukitaka ujue heshima na faida ya Mkristo, jaribu upagani. Leo ukilala huna unacho hangaika nacho. Wengine wakisikia tu bundi akilia huko kwenye mti. Unamshukuruje Mungu kwa kuwa Mkristo? Jamani, binafsi namshukuru sana Mungu kwa kuwa Mkristo. Na naongea hayo kutoka moyoni, maana nafahamu huko nilikotoka. Hata sijui ingekuwaje leo kama nisingalikuwa Mkristo. Unamshukuruje Mungu? Mwandishi wa Zaburi ya 116 yeye anasema hivi, mwitikio kwa shukrani kwa Mungu katika fungu la 13 na la 14 anasema hivi: nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kama mwitikio wa shukrani zake kwa Mungu, mwandishi wa Zaburi hii yeye anasema nitakipokea kikombe cha wokovu na nitalitangaza jina la Bwana. Akiendelea mbele anasema nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Namshukuruje Mungu katika maisha yako? Unajua Biblia yenyewe inataja vikombe vya namna mbalimbali. Kama vile wewe ulivyo na vikombe vya namna mbalimbali nyumbani mwako, Najua kina mama wengine ana kikombe tu cha kupimia mchele, wengine ana kikombe tu cha kuogea bafuni. Najua huko Dodoma ukisema kikombe cha kuogea bafuni basi umepitwa na wakati, hivi unaogea na kikombe. Lakini wapo ambao wanaoga na nini? Na vikombe. Vikombe vya namna mbalimbali. Biblia inataja vikombe. Kuna kikombe cha ghadhabu ya Mungu, utaangalia Ufunuo sura ya 14 na fungu la 10. Hatutasoma, utasoma kwa wakati wako. Lakini kuna kikombe cha shetani. Kuna kikombe cha mkono wa kuume wa Mungu. Yeremia 25 fungu la 17, utasoma kwa wakati wako. Kuna kikombe cha baraka, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 fungu la 16. Kuna kikombe cha mateso, Yohana 8 fungu la 11. Na kuna kikombe cha wokovu. Daudi yeye anasema kama mwitikio kwa shukrani kwa wema wa Mungu na ukarimu wake kwangu, nitakipokea kikombe cha wokovu, na nikikipokea kikombe cha wokovu siwezi nikanyamaza. Sikiliza, hakuna aliyepokea kikombe cha wokovu akakaa kimya. Ni yule tu ambaye hajui wema wa Mungu apokee kikombe cha wokovu halafu akae kimya asizitangaze fadhili za Bwana. Daudi yeye anasema nitaitangaza jina la Bwana. Na unajua kwa asili yetu sisi wanadamu, asili yetu wanadamu wote wapendwa, haki yetu sisi ni kunywa katika kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Ndiyo haki yetu. Haki yetu sisi wote ni kunywa kupitia kikombe cha ghadhabu ya hasira ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na rehema zake. Lakini asubuhi ya leo Bwana Yesu na asifiwe kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye yeye amekubali kulipa fidia ya dhambi zetu. Amekubali ndiyo kutupatia nafasi ya pekee ya kunywa kupitia katika kikombe cha wokovu. Huyu Yesu Kristo. Na ndio maana Isaya katika sura ya 55 na fungu la kwanza anatoa wito. Yeye anatualika Isaya. Anasema haya, kila anaye kiu, huu ni mwaliko. Kila anaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Wito unatolewa kwetu sisi wote. Ufunuo sura ya 22 fungu la 17. Roho anaita. Roho na bibi harusi wasema njoo. Naye asikiaye na aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na yatwae maji ya uzima bure. Sikia wapendwa, Yesu ametupatia nafasi ya bure ya ukaribisho kwa kila mmoja mwenye kiu, na yeye atakaye kuja kuyatoa maji ya uzima bure. Najua unaweza ukauliza swali ya kwamba ni nini kilichomo ndani ya hiki kikombe? Sikiliza, ndani ya hiki kikombe cha wokovu anachokitoa Yesu ni maji ya uzima bure. Na haya ndiyo yale maji ambayo Yesu alimpatia mwanamke yule pale katika kisima cha Yakobo, Yohana sura ya 4 fungu la 10. Ndani ya hiki kikombe ni nini kilichomo? Rafiki, ni maji yale ambayo Yesu aliyatoa tena bure alipokufa pale msalabani katika Yohana sura ya 7 fungu la 37 na 38. Na unajua yeye Daudi kwa utafakari wake katika Zaburi ya 23 akitafakari na kuweka muktasari wa wema wa Mungu katika maisha yake. Anaandika maneno haya fungu la 5 na la 6, Zaburi ya 23: waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Sikiliza, mpango wa milele na milele wa Mungu ni kukaa na mwanadamu aliyemuumba. Sikia rafiki mpendwa, moto wa milele haukuandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Moto wa milele umeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Nafasi ulio nayo ni ya kukaa pamoja na Mwokozi wako. Rafiki, wewe sio wa kupotea, ila unaweza ukapotea kwa kupenda, lakini wewe si wa kupotea. Nafasi yako ni ya kukaa pamoja na Yesu milele na milele. Napofunga somo hili mchana wa leo, sikiliza. Naomba usikilize kwa makini, maana ninafunga sasa. Yesu anakupatia kikombe cha wokovu. Yesu anakupatia kikombe cha wokovu bure. Sikiliza, unapomwita Yesu kwa ajili ya dhambi inayokushinda, unapomwita kupatie nguvu ya kushinda dhambi hiyo, unakunywa katika kikombe cha wokovu Yesu anachokitoa bure. Lakini unapomwita Yesu, unapopambana na majanga katika maisha yako, yawezekana hata sasa japo upo katika ibada hii, yapo majanga ambayo kila usiku, kila siku yanakuliza machozi. Mwite Yesu na kikombe cha wokovu. Na unajua, unapaswa kuelewa hili ya kwamba vikombe vingine vinakauka. Hata cha babu wa Loliondo kilishakauka. Sasa hivi sijui kama kipo tena. Hebu mlioenda Loliondo inueni mikono. Kikombe cha babu wa Loliondo kinakauka. Habari njema, kikombe cha Yesu cha wokovu hakikauki kamwe. Vikombe vingine vitakauka ndio, lakini kikombe anachotoa Yesu cha maji ya uzima, wapendwa, hakiishi wala hakikauki kamwe. Na kila mmoja wetu anayo nafasi sawa ya kunywa katika kikombe hiki, ila kuna tahadhari, na hii ndiyo ambayo naomba uisikilize. Na tahadhari ni hii: ikiwa mtu hataki kunywa maji ya uzima kupitia katika kikombe cha wokovu Yesu anachokitoa, kipo kikombe kingine mtu huyu anachosubiriwa nacho. Hiki ni kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Huyo anayekataa kuyanywa maji ya uzima kupitia kikombe cha wokovu anachokitoa Yesu. Ufunuo sura ya 14 fungu la 10, neno la Mungu linasema, yeye naye atakunywa katika mvinyo na ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Huyu ni yeye yule anayekataa kuyanywa maji kupitia kikombe cha wokovu anachokitoa Yesu. Na mchana wa leo uamuzi ni wako. Lakini kwa sababu nasimama kati ya Yesu na wewe, naomba nikushauri, kikubali na kukipokea kikombe cha wokovu anachokitoa Yesu. Kwa sababu nasimama katikati ya wewe na mbingu, naomba nikushauri rafiki, kikubali kikombe cha wokovu ambacho Yesu anakitoa, kikombe cha wokovu Yesu anachotupatia bure. Litangaze jina la Bwana. Simama katika maisha yako, siku zako zilizobaki za kuishi hapa duniani. Unajua, kama kuna jambo ambalo hatulifahamu wapendwa, ni siku zetu za kuishi zilizobaki hapa duniani. Najua unaweza ukahesabu miaka ambayo umeshatembea, lakini hayupo kati yetu ambaye anafahamu dakika moja iliyoko mbele yetu. Lakini nalo lisema ni hili, iwe ni miaka mingi au michache iliyobaki katika maisha yako, simama, pokea kikombe cha wokovu, litangaze jina la Bwana. Simama, lipokee kombe la wokovu, litangaze jina la Bwana, ziondoe nadhiri zako, mtumikie Mungu katika maisha yako yaliyobaki. Na hili ndilo ombi langu, ya kwamba muda uliobaki wa maisha yetu, wapendwa, tumepewa rehema. Si unajua ya kwamba kuna watu ambao waliozaliwa siku moja na wewe leo hawapo duniani. Kwa umri ulio wako, umri ulio nao, kuna watu walizaliwa siku moja na wewe, tarehe moja, leo hawapo duniani. Wewe Mungu amekuacha uko hai, si kwa bahati mbaya. Lipo jambo moja ambalo Mungu anataka ulitende, na ndio maana nakushauri kwa jina la Yesu ya kwamba kipokee kikombe cha wokovu, litangaze jina la Bwana, tangaza fadhili zake katika jimbo letu hili la CTF na mahali popote ulipo. Inua juu bendera ya Yesu, mwambie Yesu, maisha yangu yaliyosalia yawe marefu au mafupi, na yaishie katika mikono yako. Binafsi mimi ndilo ombi langu. Ikiwa na wewe unasema, Mungu nisaidie, maisha yangu yaliyosalia marefu au mafupi, nipokee kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Mahali ulipo unaweza ukasimama pamoja na mimi. Nitamwomba Mchungaji Ungani, atakuja kwa ajili ya kufanya ombi la pekee. Unasema, Mungu, maisha yangu yaliyosalia niwe mwaminifu katika kila nyanja ya maisha, katika mapato yangu kwa ajili ya kazi ya Mungu, katika kurudisha zaka na sadaka, katika maombi ndani ya familia yangu, kuisapoti kazi yako kwa namna yoyote ile. Nasema Mungu nisaidie. Lakini katikati yetu yawezekana nimeambiwa leo kuna ubatizo. Wapo ambao wanaenda kubatizwa. Ikiwa uko hapa, basi unaweza ukainua mkono wako, maana saa inakuja, taratibu zitaratibishwa. Unaenda kubatizwa, wale unaenda kubatizwa leo, unaweza ukainua mkono wako ili mchungaji atakapoomba ubarikiwe. Mama, Mungu nakubariki kwa uamuzi uliofanya. Lakini inawezekana katikati yetu yuko mwingine anasema, nilikuwa bado sijatoa jina langu, ila mchungaji, ubatizo wowote unaokuja iwe ni lini, na mimi siku moja hivi karibuni nibatizwe. Sikia rafiki mpendwa, hakuna furaha mbali ya Yesu. Waweza ukainua mkono wako mchungaji anapoenda kuomba sasa. Mungu nakubariki, Mungu akutie nguvu. Pasa ombea kusanyiko hili kupokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Mtakatifu Mungu wetu, tumefurahishwa na neno lako ambalo umemtumia mtumishi wako kunena na mkutano huu. Umetutendea ukarimu mwingi na tunajisikia kuwa na furaha kwa sababu ya ukarimu wako katika maisha yetu, namna ulivyotuumba na vitu ulivyotupatia kuvifurahia. Usingizi tunaolala, usingizi mtamu. Na kuna wakati tunatamani tungeendelea kulala kwa sababu umetupatia kitu kitamu, vyakula vitamu, umetupatia wenzi, tunafurahia mahusiano. Tukitembea tunaona vitu vizuri vilivyopamba dunia, maua, anga la kupendeza, na wanadamu ambao ndio kilikuwa kilele cha kazi za uumbaji. Waafrika wazuri sisi tukiwa sehemu yao.
Amen.
Wewe ni Mungu wa aina yake, tunakupenda. Mchana huu tunasikia mikono yako imetukumbatia.
Amen. Amen.
Katika mashavu yetu tunasikia ukitubusu. Tunajisikia raha kwa pamoja nao.
Amen.
Na mahali hapo umepafunika na utukufu wako, umenena nasi wewe mwenyewe kwamba Mungu unakuja kuzungumza nasi.
Amen. Amen.
Tunaipenda sauti yako tamu, na kukaa katika nyumba yako kunatupatia raha.
Amen. Amen.
Tungetamani kuendelea kukaa hapa kukusikia, Tukiimba, alafu wewe ukitupatia maneno ya faraja katika pambano la maisha tulilo nalo. Unatupatia matumaini katika kukata tamaa kwetu. Machozi wakati tunapolia unayafuta.
Yes. Amen.
Kila jambo tunalohitaji unatupatia.
Amen.
Wewe ni Mungu mwema. Umetupatia kazi za kufanya, tunapata fedha. Umetupatia nguvu katika miili yetu, tunawajibika. Umetupatia heshima na tunajivunia kuwa Waadventista.
Amen.
Alafu tunashukuru kwa sababu ulimtoa Kristo kufa kwa ajili yetu tulipokuwa tumekukosa.
Amen.
Na kwamba kila mmoja aliyesimama hapa anayo nafasi ya kuokolewa kuingia katika uzima.
Amen.
Hilo la kuingia mbinguni tunalisubiri kwa hamu.
Amen.
Tunatamani hayo makao. Wewe umetumisi, unahitaji kukaa pamoja nasi.
Amen.
Hivyo tumesimama kwa sababu wito wa somo hili ni kukipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lako Bwana.
Amen.
Tutatoka kulitangaza jina lako kuu kwa mataifa wasiokufahamu.
Amen.
Kuwatangazia habari za kuja kwako kuliko karibuni. Kutangaza wema wako, watu wakupende wewe Bwana na kukuandama.
Amen.
Tutatoa vyote tulivyo navyo kwa ajili ya kufanya kazi yako.
Amen.
Hivyo tumeitikia wito wa kulitangaza jina lako.
Amen.
Kuziondoa nadhiri zetu tulizoziweka kwako. Mchana huu wa leo uwe mchana wa sisi kufanya mahusiano mapya pamoja nawe.
Amen.
Kutembea pamoja nawe katika njia ya uzima. Na tumekipokea kikombe cha wokovu na kukikana kile kikombe cha ghadhabu yako wakati wa mwisho wa dunia.
Amen. Amen.
Hivyo kila mmoja wetu aliyesimama hapa awe sehemu ya wale watakaokombolewa wakati wa kuja kwako mara ya pili.
Amen.
Mchana huu tutatoka, tutaenda kula vyakula vitamu katika meza: wali, ugali, juisi, samaki, kuku, maharage, kachumbari. Hivi vitu vitamu Bwana umetupatia, tunavipenda. Na asante kwa sababu ya mchana mwema uliotupatia. Kila mmoja atakayetoka hapa pamoja na kula chakula hiki cha uzima, mpatie chakula cha kimwili kupata nguvu na afya, tukisubiri kuja kwako na kuifanya kazi yako. Wako watu wametoa maisha kukuandama wewe Bwana, wamenyoosha mikono baada ya neno lako kuhubiriwa mchana huu, na wale ambao walilisikiliza neno lako katika kipindi cha Juma la Uamsho wamefanya maamuzi ya kubatizwa, kujiunga na familia ya kanisa lako kwa njia ya kukuandama daima kwa kufanya ungamo la wazi, ubatizo wa kweli wa Biblia. Na wengine watabatizwa baadaye baada ya kuona wenzao majasiri waliofanya maamuzi siku ya leo. Hawa watu wabatize kwa Roho Mtakatifu, wajazie vipawa vya Roho wako ili waweze kuwa mashuhuda wa imani.
Amen.
Waweze kusimama katika imani hii hata saa ya kuja kwako mara ya pili. Basi tumekuwa na mchana mzuri na sabato iliyo njema. Endelea kulibariki kanisa lako. Naendelea kutukutanisha mara kwa mara hapa duniani. Alafu baadaye tukutanishe kwa umilele katika ufalme wako.
Amen.
Katika jina la Yesu tunaomba, amina.